Huu ndio unabii uliotolewa mwezi wa 7 na jinsi ulivyotimia kwa taifa la Kenya. Tazama yalivyokuwa.
Kenya kuna roho itakayotawala ya kuwakataa viongozi kwa sababu ya mambo yaliyopita nyuma. Yale mambo yaliyopita yatasababisha mwezi huu viongozi kukataliwa. Kwa kuna ama kwa siri ama dhahiri. Kenya kuna roho itakayotawala ya kuwakataa viongozi kwa sababu ya mambo yaliyopita nyuma. Yale mambo yaliyopita yatasababisha mwezi huu viongozi kukataliwa. Kwa hiyo kuna roho ya kukataliwa na kutakuwa kuna sauti za kusema waondolewe, wafukuzwe, watolewe kwenye viti vyao.
Wafukuzwe, Watolewe kwenye viti vyao.
Na bado kutaonekana mapambano ya wananchi yakiendelea kule Kenya, yatakuwepo baadhi ya mapambano maeneo ya wananchi wakipambana ya viongozi kwenye nafasi zao. Kivipi?
Endelea kusikiliza kwa makini.
Na bado kutaonekana mapambano ya wananchi yakiendelea kule Kenya, yatakuwepo baadhi ya mapambano maeneo ya wananchi wakipambana. Nasikitika pia Ruto huenda akapoteza baadhi ya viongozi kwenye nafasi zao.
Nafasi zao watazipotea.
Kivipi? Mimi sijui.
Asante.
Ninaona kupotea, kuondoka kwa viongozi kwenye nafasi zao pale Kenya.
Viongozi wataondoka kwenye nafasi zao.
Ruto atapata, sio lazima aondoke, na pengine anaweza pia akasafiri akaenda mbali, mataifa ya mbali.
8 days ago.
Pia ajihadhari na tukio la ghafla, yeye mwenyewe Ruto ajihadhari na tukio la ghafla katika uongozi wake, kwa sababu ya hali ambayo inaonekana.
Yeah. Kila kitu kipo wazi, kila kitu kipo wazi. Twende kwenye utimia kwa unabii. Kumbuka ni taarifa ya habari ya Julai 11 na unabii umetoka siku 9 zilizopita.
Chakula wakubwa wetu nao watuletee chakula ya kukula katika mji yetu ya Bunagana.
Huu ni masaa matatu yaliyopita.
Wanawake na watoto wanaokimbia mapigano nchini Kenya, kati yao na jeshi la serikali wapatikana hali mbaya ya ukosefu wa chakula
Huu hapa. Hii taarifa ya saa 2 ya ITV kama ulivyoona. Right? Sasa hebu angalia kilichotokea kwenye taarifa hiyo na ule unabii jinsi ulivyosema kwa habari ya viongozi kung'olewa pale Kenya.
wengi wao
Afrika Mashariki. Kwako Olana.
Asante sana Juma.
Asante sana.
Mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaungana katika habari za michezo.
Mtazamaji, usikose kufuatilia taarifa ya habari ya asubuhi ya ITV inayosheheni matukio yote muhimu ya kitaifa. Usikose.
Baada ya msururu wa maandamano ya majuma kadhaa nchini Kenya yaliyopelekea kutupiliwa mbali kwa mswada wa fedha mwaka 2024 na shinikizo la mageuzi serikalini, Rais William Ruto ametangaza kutupiliwa mbali kwa baraza lake la mawaziri na pia kumfuta kazi mwanasheria mkuu wa serikali yake. Hata hivyo, amemdumisha naibu wake Rigathi Gachagua na waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi. Ruto akisema amechukua hatua hiyo baada ya kutafakari kwa muda.
Listening keenly to what the people of Kenya have said.
Baada ya kutafakari, nikisikiliza kwa makini yale ambayo watu wa Kenya wanasema, na baada ya tathmini ya kina ya utendakazi wa baraza langu la mawaziri na mafanikio na changamoto zake kulingana na mamlaka niliyo kifungu cha 152 cha katiba ya Kenya, nimeamua kuwafuta kazi mara moja mawaziri wote wa baraza langu la mawaziri na mwanasheria mkuu, isipokuwa waziri wa mambo ya nje, na pia naibu wangu hajaathirika. Katika hotuba yake kwa taifa kutoka ikulu ya Nairobi, Rais Ruto aidha ametangaza makatibu kusimamia shughuli za serikali. Muda mfupi baada ya hatua ya Rais Ruto ya kuvunjiliwa mbali kwa baraza lake la mawaziri, Wakenya wakieleza hisia mseto kuhusu hatua hiyo.
Bado asichoke, aendelee, ingie kwa department zote, aweze kufagia wote wenye wafanyi kazi. Sisi tumeona ameanza kutusikia.
Watoto wetu tumeona venye last week, last month kumekuwa na last week. So I'm so happy by the way. Serikali tuna
Naam, kama ulivyosikia kwenye unabii nilizungumza ya kwamba Ruto atapoteza viongozi wake na kutaendelea vurugu baadhi ya sehemu, lakini viongozi wake watapoteza nafasi. Rejea pale niliporekodi mwanzo, na kipengele hicho nakisisitiza ni hiki hapa.
Sauti za kusema waondolewe, wafukuzwe, watolewe kwenye viti vyao. Viongozi kukataliwa. Kwa hiyo kuna roho ya kukataliwa na kutakuwa kuna sauti za kusema waondolewe, naugua. Lakini pia taarifa za kuugua kwa viongozi zitasikika ama kwa siri ama dhahiri. Kenya kuna roho itakayotawala ya kuwakataa viongozi kwa sababu ya mambo yaliyopita nyuma, kwa sababu lina uwezekano, kwa sababu ya majira ni ya kuondolewa kwa mtu mmojawapo ambaye atakuwa alikuwa anaugua. Lakini pia taarifa za kuugua kwa viongozi kukataliwa. Kwa hiyo kuna roho ya kukataliwa na kutakuwa kuna sauti za kusema waondolewe. Kenya kuna roho itakayotawala ya kuwakataa viongozi kwa sababu ya mambo yaliyopita nyuma.
Kenya
Yale mambo yaliyopita yatasababisha mwezi huu viongozi kukataliwa. Kwa hiyo kuna roho ya kukataliwa na kutakuwa kuna sauti za kusema waondolewe, wafukuzwe, watolewe kwenye viti vyao. Na bado kutaonekana mapambano ya wananchi yakiendelea kule Kenya, yatakuwepo baadhi ya mapambano maeneo ya wananchi wakipambana. Nasikitika pia Ruto huenda akapoteza baadhi ya viongozi kwenye nafasi zao.
hiyo hapo, ndio hiyo hapo.
Kivipi? Mimi sijui.
Yes,
Nimeona kupotea, kuondoka kwa viongozi kwenye nafasi zao pale Kenya.
viongozi wanaondoka kwenye nafasi zao,
Ruto atapata mgogoro wa uongozi ambao unaweza ukaondoa baadhi ya viongozi wake ama kiongozi.
atapata mgogoro wa uongozi.
Unisikilize vizuri, nimeyapangilia ili hata ukiniambia baadaye nirudie nilichosema narudia.
Baraza zima la Yes, baraza zima la mawaziri limevunjwa kama ulivyosikia.
Kuna tatizo la kuweza kutolewa kwenye nafasi pale Kenya.
Baraza zima la mawaziri Kenya, kwa unabii huo, baraza zima limevunjwa na unabii, narudia tena kwamba ulitoka tarehe hii, ndio hii hapa, siku 9 zilizopita, na leo ni tarehe 11. Hii hapa, siku 9 zilizopita na leo ni tarehe 11. Nabii huo kama unavyoona ukienda kwenye YouTube, Nabii wa Ishara Tanzania, nabii anayetumiwa katika viwango vilivyo sahihi vya kumtukuza Mungu bila kuwa na mashaka yoyote kitaifa na kimataifa. Nimetoa tayari taarifa na taarifa ndio imetokea. Wenye kuelewa wataelewa, wale wasioweza kuelewa basi wamwombe Mungu kuwapa roho za kuelewa nini maana ya nabii. Mungu awabariki sana kwa kufuatilia ujumbe huu ambao ni prophetic confirmation, unabii wa mwezi huu na uthibitisho wake ya kwamba yanatimia hakika kama Bwana anenavyo kwa kinywa cha nabii wa ishara Tanzania. Mungu awabariki sana kwa ajili ya kufanya haya yote ambayo kwa kuyasikia mnaweza mkaomba, kwa kuyasikia mnaweza mkajifunza na kuona Mungu jinsi alivyo mkuu sana akiwatumia watu wake katika kutenda mambo makubwa. Barikiwe sana timu ya Nabii wa Ishara Tanzania mlio katika grupu la WhatsApp la Nabii wa Ishara Partners kwa kazi nzuri mnayoifanya, na haya ndiyo matokeo ya kusimama na nabii halisi na wa kweli katika masuala ya kinabii na katika masuala ya kukuza watu kiroho. Mbarikiwe sana. Namba ya simu ya mawasiliano ni 0715 6451 50. Utawasiliana nami Nabii wa Ishara Tanzania. Bye.